Karibu sana Mchungaji Metili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameumba dunia ikapendeza, alafu akamkasimu mwanadamu ailime, aitunze. Na hiyo kasimu ilipewa kwa wanandoa. Mungu akamwambia zaeni, yote akawakabidhi. Kwa hiyo kwenye kila ndoa inapotokea kanisani, Mungu yupo kwenye boti. Shida ni kwamba mawimbi yakipiga wanasahau kumwamsha Yesu, wanatumia akili zao. Kwa ukikutana na mawimbi hapo, kila ndoa ina mawimbi, unaachiliwa kwenye bahari yako. Kuna wakati ni shwari na kuna wakati kuna vurugu za nini? Za mawimbi, kuna tsunami, kuna nini. Ila ukihangaika kwa akili zako kama kina Petro, ukiona unazama umekwama kabisa, wewe muamshe tu Yesu. Akiamka anainua mkono, bahari inakuwa shwari. Mungu awabariki sana kwa maono makubwa sana, maono ya msingi, kwa sababu neno linasema misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Na msingi wa kila kitu ni kwenye familia. Yaani master bed ikiharibika, kazini kunaharibika, kila mahali panaharibika, ofisini kunaharibika, kanisa linaharibika. Kwa hiyo ni swala la msingi la kuzungumziwa kila siku bila kuchoka. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Makofi mengi kwa Mchungaji Metili.